Kuhangaikia kesi ya mume wangu. Yaani mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi sijui hata mume wangu atatoka lini. Hiyo pesa mimi ya kukulipa wakati unaitoa wapi jamani? Kuwa na roho ya huruma.
Si ulimdhamini mume wako? Mimi nataka hela yangu. Sasa hivi mimi nionee huruma nyie. Hivi utakuwa na akili kweli mwanamke? Wewe vipi?
Ivumilie, tutakulipa. Hatujasema hatutakulipa, tutakulipa pesa zako, lakini naomba utuvumilie kidogo. Walau tu kesi ya mume wangu iishe, mume wangu atoke. Kweli kwa hali hii mimi nahangaika kupambana mume wangu atoke. Unataka tena hiyo pesa mimi ya kulipa naitoa wapi?
Kwa sasa hela yangu mimi mnanipa mnipi? Usiniletee huzuni. Mimi nilichokujia hapa ni pesa yangu tu basi. Sasa sikiliza. Ninakupa wiki moja au ninawapa wiki moja, na wiki moja hiyo hela yangu niikute.
Msaada wake sasa uko wapi? Ataishi vipi? Atalea vipi familia? Itaishi vipi? Oh. Hatia sina, sina. Hatia sina, sina. Sina, sina. Hatia sina, sina. Umasikini apatacho kwa siku, familia iende, wataishije sasa? Familia itaendaje? Yeye ni nguzo, yeye ni kila kitu. Atafute wale, atafute wavae, kodi ya nyumba ni yeye anategemewa. Oh, matumaini yake sasa yako wapi? Msaada wake sasa uko wapi? Ataishi vipi? Atalea vipi familia? Itaishi vipi?
Dukani. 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 Sasa sogea basi karibu kidogo tuongee.
Jambo.
Kaka jambo. Nilikuwa naomba unisaidie, unikopeshe mchele na sabuni, alafu nitakupatia pesa yako.
Ah, sawa. Kwa hiyo kamuchele
Mchele na sabuni ya kufulia.
na kasabuni kakufuria. Mafuta unayo?
Hapana babangu, mimi nilikuwa nahitaji tu sabuni na mchele.
Ah, kamchele na kasabuni. We bwana we, sio ulikuwa sio mtu wa kukopa. Yaani we ungenikubalia tu hata siku kamoja tu. Aka kaduka kangekuwa kakwako.
Ha?
Eh.
Samahani, mimi hapa nimekuja kukopa.
Ehe.
Nitakulipa pesa yako. Hizo habari zingine unazozileta mimi sizielewi.
Hebu fikiria mwenyewe, kukopa na kupewa bure, kipi bora?
Hivi wewe mzee una shida gani?
Hujui, mimi kila siku nakulilia bwana wewe unajifanya uko ngangari, kuna kazigo katika mumeo kenye kako jela kule. Umeona? Kazidi kamekuja, wadau tumejitokeza pia bado unatupiga piga mateke.
Nisikilize. Yaani we mzee, hizo habari za mume wangu uziache kabisa.
Sasa niziache hizo habari kwa sababu gani? Sikako jela kule au kako wapi? Lazima niziongelewe. Fungulia mbwa watu wale, umeona? Kana watu uvae viatu.
Wewe sema unanikopesha, unikopeshi. Maki naona unaongea maneno mengi hata sikuelewi. Unanikopesha unikopeshi?
Mimi nakwambiaje, unabana unaniachia. Bado wapi?
Unanikopesha unikopeshi?
Nakuuliza na wewe utaachia au unaendelea kubana? Eh?
Wazee wengine bwana. Kwa hiyo mimi kuja hapa umeona kama mimi ninaziki sana kuja kwako hapo kuja kukopa, unaniletea habari zako za mapenzi.
Wewe. Hey.
Sikiliza, kama hivyo vitu vyako hutaki kunipa baki navyo. Yaani wazee wengine sijui vipi.
Aka vipi aka? Eh? Hey. Yaani wewe siku zote nakufukuzia unanibania. Leo hapo umekuja kanjaka na kuuma hapo. Ndio hao wanajifungua kabla ya siku zao hao. We mtu unabana unabana, utafikiri umenunua milioni kumbe ya bure. Odi. Odi. Wenye kajumba. Alao. Odi. Mwenye kajumba.
Karibu. Karibu.
Asante, asante.
Nikusaidie nini?
Hapa sio kaswala ka kusaidiana.
Ehe, sema shida yako.
Umeona? Hapa ni kaswala ka upendo tu.
Upendo? Upendo upi labda?
Yaani mimi nimejitolea kukuliwaza, kukupunguzia kama wazo. Tuwe pamoja.
Hivi wewe mzee, unaelewa Kiswahili kweli?
Sasa mimi nakupenda na nakutaka.
Nisikilize kwa makini.
Sawa.
Sikuhitaji. Unanisikia vizuri? Na ninaomba uondoke nyumbani kwangu na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga kwenye nyumba hii.
Sasa mimi nakupenda na sijawahi kutokukupenda na nakutaka. Mbona mazagazaga ya mchele huu unga?
Aliyekwambia mimi nina shida na hivyo vitu vyako ni nani? Sikuhitaji, sitaki hivyo vitu vyako. Naomba uende.
Mimi nakupenda cheupe wewe. Unaona? Kaa na wazee kama sisi hapa wa mtaani yule maisha. Hey. Yaani mimi nitalea hata kaka katoto ambako sio ka kwangu lakini nitakalea.
Hey.
Utakasubiri kajitu kamefungwa kakesi kabaya, kakesi kakuua. Wewe unakasubiri mpaka lini kale?
Sikiliza. Mume wangu awe amefungwa, hawe hajafungwa, bado ninampenda na bado na nitamsubiri. Umenielewa vizuri?
Hi?
Naomba uende. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Sikiliza pale kaduka kale mimi nakukabidhi unakuja kuchukua chochote.
Sina shida ya duka lako na vitu vyako.
Usinisukumize, usinisukumize.
Nenda, nenda, nenda.
Natoka mwenyewe natoka.
Ah, nenda.
Usije ukanisukumiza hapa ukafanya reba kabisa hapa hapa. Baadaye I love you. Ndio kwa vipi?
Safi, karibu bosi.
Vipi umeshauza?
Ah, namshukuru Mungu nimeuzauza kidogo.
Umeuza uza eh?
Eh.
Haya, huku kuna mchele na kaunga hapo.
Eh.
Uweke kule baadaye nitajua niweke wapi.
Sawa bosi.
Sawa eh?
Sawa.
Hivi we Mtanga, naona kazi ya duka sasa hivi imekushinda, si ndio?
Unavyoona wewe lakini.
Hivi wewe kumtongoza dadangu, ina maana sasa hivi kazi ya duka imekushinda, unafanya kazi ya kutongoza wake za watu, si ndio?
Mke wa mtu yuko wapi?
Sasa hivi unajifanya hujui, uelewi. Huo mguu wako hapo ulipo umetoka kumtongoza mke wa mtu. Sasa hivi unajifanya mke wa mtu yuko wapi?
Kamke ka mtu nani? Ha?
Nani? Kwani huo mguu hapo ulitoka wapi? Tena nakwambia sisi sio kama unavyotufikiria. Sio kwamba tunahitaji msaada sana, kwamba tunaziki sana, hivyo vimchele vyako kula mwenyewe.
Aka vipi aka? Wewe mnyi mna kashida, mna kaziki pale.
Nataka niwasaidie, niwatoe kwenye maisha ya ovyo ovyo, niwaweke maisha mazuri kanalingalinga.
Huo msaada kaape ndugu zako huko kijijini, sisi hatuhitaji msaada kwako. Na kingine nachokwambia, ukome kumfuatilia dada yangu.
Wewe usininyoshe kidole wewe, mapenzi yetu wewe na kuhusu nini? Sisi tuko kwenye mahaba ya moto moto. Wewe na kuhusu nini? Wewe ukupe ugali bure.
Huyo aliyokuwa jela ndo shemeji yangu, wewe sikutambui. Sasa endelea kumfuatilia dada yangu.
Nenda jela kachukua matumizi sasa. Aka vipi? Mimi kale nitakafuatilia mahaba yetu tutongozane wenyewe, kakuume wewe. Ndio maana kanakonda kwa karoka mbaya. Ako. Sijui kanamtaka yeye kale. Dogo haya bwana, wewe nenda, mimi nimerudi hapa. Baadaye au sio?
Ah, sawa baadaye.
Haya.
Oh, umasikini apatacho kwa siku, familia iende, wataishije sasa?
Dada, mbona upo katika hali hiyo dada yangu?
Familia itaendaje?
Mbona unalia, una huzuni vipi dada eh?
Yeye ni nguzo, yeye ni kila kitu.
Kwani unakaa na huzuni dada yangu?
Yaani tangu shemeji yako amekamatwa sina amani. Naumia na hata sijui mume wangu atatoka lini.
Dada, najua kama inakuuma, lakini unatakiwa uwe mvumilivu, uzidi kumwombea, shemeji atatoka tu. Dada, naomba kwa ajili ya huyu mtoto, naomba usiwe katika hali hii inayokuona. Naomba usiwe na mawazo, usipende kulia. Sawa dadangu?
Nakuelewa mdogo wangu.
Wake sasa uko wapi?
Nitajitahidi japo naumia.